Bwana Alikiba akiendea mbioni kufanya tamasha lake nchini Kenya, aliachia albamu yake ya Only King ambayo inafanya vizuri sana katika platform tofauti tofauti za music. Na Alikiba ni msanii ambaye saizi kawa wa moto sana, na sio yule ambayo tulikuwa tunamjua tunamlalamikia kila siku, bwana toa ngoma bwana. Alikiba tatizo lake hatoi ngoma, lakini sasa hivi imekuwa tofauti sana. Msanii Alikiba sasa mziki umekuwa ni kazi na amekuwa akiendelea kuwapa raha mashabiki wake, kwa sababu sasa hivi hapoi kabisa katika swala la kufanya music. Sasa hivi hapoi kabisa katika kufanya show kwa mashabiki wake. Yaani mashabiki wanakutana naye kwenye music, mashabiki wanakutana naye kwenye stage. Ina maana ni kile kitu ambacho mashabiki walikuwa wanakililia kwa muda mrefu, Alikiba ameamua kukifanyia kazi na kufanya mashabiki wa King Music waendelee kuburudika na kutembea kifua mbele kwamba sasa King Music kaamua kufanya maajabu yake. E bana, issue sio hiyo. Issue ni Alikiba alikuwa akihojiwa na waandishi wa habari, ameongea mambo mengi sana katika interview hiyo au exclusive interview hiyo ambayo alikuwa na waandishi wa habari, lakini moja ya maswali ambayo Alikiba alikutana nayo ni moja ya swali ambalo kwamba aliulizwa, e bana, wewe kama msanii unalizungumziaje swala la msanii mwenzako Diamond Platnumz kufungua kampuni ya betting? Wewe kama msanii, je, utakuja na wewe ufungue betting kama msanii mwenzako au unalichukuliaje hilo swala?
Pia Kingsbet.
Unfortunately, dini yangu hairuhusu. Sasa sijajua dini ya Diamond.
Diamond Muislamu.
Guys, thank you so much.
Dini yake haimruhusu kabisa. Na wakamuuliza kwamba je, kwa Diamond unachukuliaje kwa kufanya biashara hiyo? Kikweli amewakataa na kusema kwamba yeye haelewi dini ya Diamond ni dini gani, kwa hiyo hawezi kumuuliza swali kama hilo. Ya, waandishi wa habari wa kuishia hapo walijaribu kumtafuta Alikiba ni wapi watapata udhaifu wake kuweza kuropoka vitu ambavyo vinaweza vikasababisha baadaye kwamba kumpelekea kuwa trending. Unajua waandishi wa habari wanatafuta trending kupitia kauli za wasanii au kupitia vitendo vya wasanii, lakini Alikiba aliendelea kuwa makini baada ya kuulizwa swali kuhusiana na kuwa na ujamaa na msanii Harmonize. Alikiba ameliruka hilo na kulikataa kabisa na kuwaambia kwamba sina ushikaji na Harmonize, na huyo Harmonize mimi nimewahi kuonana naye mara moja.
Harmonize mtafanya naye show, na hivi majuzi aliweza kutoka na kuweka mambo wazi, kufichua siri. Na wewe kama rafiki yako wa karibu unaweza kuiona kama ilikuwa sawa, aliweza kuifanya sawa ama ilikuwa kosa? Swali la pili, wewe ni mwana okay.
Na nitajibu ya kwanza kwanza. Sio rafiki yangu wa karibu.
Tunaona akisukuma kazi zako.
Wala hata sio rafiki yangu. Mimi Harmonize nishakutana naye mara moja tu. Na sidhani kama nishakuzungumza naye. Tatizo lilikuwa lakini vile vile nisingependa kumzungumzia kwa sababu tuna mazoea. Yeye ni msanii mwenzangu. Msanii mwenzangu Mtanzania ambaye anawakilisha vizuri tu. Ni hivyo.
Uwezo ukazungumzia swala la ushikaji mimi na Harmonize, aliyekuwa kwamba huyo mtu mimi nishawahi kukutana naye mara moja, amekanusha kabisa. E bana, Alikiba ni mtu ambaye huwa anakwepa sana majibu ya ajabu, huwa anakwepa sana kutoa vitu ambavyo vinaweza vikamweka kwenye mtego. Ni msanii ambaye ana akili nyingi sana, ndio maana nyimbo zake huwa anatumia akili nyingi sana. Huwezi ukasikia matusi, huwezi ukasikia nini. Hata kwenye kuongea huwa ni mtu ambaye anatumia umakini sana. E bana, sisi kama Digital Magazine tunakukaribisha usubscribe my YouTube channel ili uendelee kupata update zaidi. Shy.